Hivi unajua kuna watu waga wanakasirika kweli wanapoona Anna anafanya mambo ya ajabu katika hii tamthilia Jua Kali, na mambo yenyewe ni kuchanganyikiwa kwenye mahusiano, hajui aende wapi, hajui aolewe na nani. Kwa kifupi, hana maamuzi yanayoeleweka juu ya mahusiano yake. Kuna watu wana paniki kabisa kwamba bwana, na unafanya nini bwana, sisi ni shabiki zako, timu yako sisi, lakini unatuangusha linapokuja suala la mahusiano. Sasa leo nimekuletea mume halali kabisa wa ndoa katika maisha halisi ya mwanadada Anna aka Godliver Gordian, ambaye hilo ndo jina lake sasa, Godliver Gordian. Bwana, na kwenye tamthilia Jua Kali anafahamika kama Anna. Of course huyu ni mwigizaji wa siku nyingi sana, kuna watu wamemjulia kwenye Jua Kali, lakini ameshashiriki katika tamthilia nyingi sana hapo kabla, na kuna moja aliigizaga kama bibi. Just imagine uwezo wa huyu msichana. Sasa kilichotokea bwana hapa, mimi nikasema so case bwana, hebu niwaoneshe mashabiki zetu, wafuatiliaji wetu waweze kumjua Anna katika maisha yake ya kawaida, waweze kufahamu anayemiliki Ligoma ni nani. Nikukumbushe tu kwamba Godliver ama Anna wa Jua Kali alishafunga ndoa na harusi yake ilikuwa very simple. Yeye mwenyewe hakutaka mambo mengi, alifunga ndoa akiwa amekata nywele hivyo hivyo, na I hope ndoa yake itakuwa inaendelea vizuri sana, kwa sababu kingine msichokijua ni kwamba kuna jamaa fulani anaitwa Cheche ndiye ambaye inasemekana amezaa naye mtoto mmoja. Kwa wale ambao mmeitazama tamthilia ya Siri ya Mtungi, ni ya muda kidogo, huyu jamaa yupo kwenye ile tamthilia ya Siri ya Mtungi na anakwenda kwa jina la Cheche, ndiye ambaye inasemekana amezaa na Gordian Godliver mtoto wake huyo, nadhani ni wa kwanza pia kwa upande wa mwanadada Gordian. Sasa hivi ameingia kwenye mahusiano mapya ya ndoa na mume wake mpya. Sasa wacha tupite kwenye picha zao za harusi tujikumbushe kidogo. Bwana, ikiwa tunajaribu kuangalia huyu baba mtoto ambaye watu wengi hawafahamu kuhusiana na yeye, huyu hapa Cheche himself. Bwana, katika watu ambao walifanya vizuri kwenye ile tamthilia ya Siri ya Mtungi, basi huwezi kuacha kumtajia Cheche, na kuna cast nyingine kibao zilifanya vizuri sana. Nadhani ni kwa sababu director alikuwa ni mzungu, wenzetu kwenye mambo ya filamu wameshatuacha mbali. Kama ilikupita, hii ndio ilikuwa harusi ya ukweli kabisa kwenye real life ya Godliver Gordian aka Anna wa Jua Kali. Na harusi yake bwana, mimi nilichopenda ni kitu kimoja. Huyu dada unajua hanaga makuu. Yaani waga hapendi mambo heka heka ngendembwe kibao. Yeye yuko very simple, lakini pia anafanya mambo yake katika yani kwenye kwa kujificha sana. Mara nyingi nakuaga hivyo. Sio mtu wa kujipublish sana kwenye mitandao ya kijamii, si mtu wa mitandao ya kijamii hata hivyo. Na ndio maana kwenye ukurasa wake wa Instagram mara nyingi utakuta ameposti kazi zake, kama unavyoweza kuona hapa ameposti sana kazi zake, lakini ukija kuangalia maisha yake halisi ambayo anayaposti humu, huwezi kukuta amejianika anika katika ukurasa wake wa Instagram. Na hii pia inamfanya kukaa mbali na midomo ya watu. Unajua sometimes watu wengine wanatafutaga wenyewe kuzungumziwa vibaya vibaya, lakini mtu unapoamua kujiwekea mipaka yako inakuwa ni afadhali. Sasa huyu ndio mume halisi kabisa. Achana na Diba bwana, achana na Bobo. Kuna huyu hapa sasa ambaye ndo anamiliki chuma katika maisha halisi. Mimi nadhani ama najua kuna wanaume wengi sana wana ndoto ya kumiliki mwanamke kama Anna kutokana na kichwa chake. Yani unajua mwanamke ni shupavu, anaonekana ana akili, yuko smart kichwani, so ni ndoto ya wanaume wengi sana kuwa ama kuoa mwanamke kama Anna. Lakini sasa aliyeangukiwa na hii bahati ndo huyo mwamba ambaye mmemuona hapo, na picha za harusi zilipata kuwekwa pia katika ukurasa wa Instagram wa Gordian Godliver, lakini hazikuwekwa nyingi, zilikuwa tu ni chache. Na kingine nilichopenda pia ni muonekano wa Anna katika siku yake ya harusi ya ukweli ukweli sasa, ambapo alifunga ndoa akiwa na nywele fupi, akaweka tu iko kiurembo hapo kichwani, vihereni vidogo, hakuna kope mama. Yani hey, aliweza huyu mwanadada. Hivi wanawake wangapi ama mabi harusi wangapi wanaweza kwenda kwenye harusi wakiwa na muonekano huu na bado wakatokelezea vizuri kama ambavyo Anna alipendeza? Wanawake wangapi? Of course alijitahidi sana kuinvest kwenye gauni. Shera lake lilikuwa ni zuri na linaonekana pia ni expensive, lakini kwenye upande wa kichwani Alijiamini sana na mpaka leo mnaona wenyewe kwenye tamthilia Jua Kali the way Anna anajiamini. And here it's a love story kutoka kwao. Hapa ilikuwa ni katika kipindi cha uchumba mpaka wakafikia kwenye kuoana, na afu inaonekana Anna ni mtu wa kanisa sana, kwa sababu hata mavazi yake ukiangalia ni mtu ambaye anajistiri na kujiheshimu. Narudia kusema Anna ni ndoto ya wanaume wengi sana kutaka kuoa mwanamke wa design hii. Kwa hiyo jamaa hapo bwana ameokota dodo kiukweli, kwa sababu mimi mwenyewe naona kabisa. Unajua mimi mwenyewe mwanamke, lakini najua aina za wanawake ambao wanafaa kuwa wake, yani wife materials, eh? Na najua pia aina za wanawake ambao hata wakijifanya, bwana, hata wakijifanya wao wanaweza kuwa wife material, lakini bado hao ni viruka njia, wanafahamika vizuri sana, na kama utaoa mwanamke wa hivyo basi ujue atakusumbua sana. Lakini kwa upande wa Anna kiukweli heshima yake, upole wake, ucheshi wake ndio vitu ambavyo vimeweza kumsaidia yeye pia kuweza kuipata hata hii ndoa. Ndoa ni stara, eh? Wanakuambia ndoa ni stara, lakini pia ndoa ni jambo moja jema sana kuweza kufanyika kwa mtu, si ndio jamani? Au nakosea? Picha linaanza, Gordian Goliva kaenda zake dukani kuchagua viatu. Unajua kitu ambacho unakiigiza alafu kinakutokea kwenye real life na kinakutokea in a good way. Achana na yale maigizo yake, manake zile script za maigizo jamani, ui hatari. Ah, kumbe hapa jamani ni duka la viatu ilikuwa linatangazwa. Okay, unapoigiza kitu kibaya alafu kile kitu kikaja kutokea but in a good way, kidogo inakuwa afadhali na inatia moyo. Lakini sasa unapoigiza kitu alafu kibaya alafu kikakutokea vile vile, hiyo kidogo inakuwa kama mieyusho hivi. Japokuwa nishawahi kusikia kwamba unapomaliza kuigiza vitu vya ambavyo ni vibaya, basi hakikisha unasali kuvifuta hivyo vitu, maana yake waga vina tabia ya kujiunda vile vile ambavyo unakuwa unaigiza. Ni kwa sababu mnaelewa tabia ya universe, inakusikiliza wewe unazungumza nini, alafu inakufanyia kazi. Kwa hiyo kama wewe ni mzee wa kilio cha ndoa kila siku na unajiongelesha ongelesha, basi ujue hayo ndio yatakuwa maisha yako. Lakini kama utakataa hiyo hali, utakataa hiyo roho, utakataa hivyo vitu kwa maneno yako ama kwa kusali ama kwa namna yoyote ile. Kuna wale wana meditate, sijui wanafanyaje, kuna wale wana manifest, sijui wale ndo kila mtu ana imani yake ya kusali jamani. Na hii dunia ina dini nyingi kweli, nyingine si dini bwana, nyingine zinaitwa cult, sijui hizo ni imani hizo. Kwa hiyo ukikataa kitu kwa imani yako basi kinafanyika. Kwa hiyo Anna ndo kama hivyo jamani. Kwa wale ambao mlikuwa mfahamu kuhusiana na maisha halisi ya Anna kwenye swala zima la mahusiano, habari ndio hiyo. Dada wa watu yuko ndoani na ndoa yake inaonekana ina furaha na amani na maisha yake yanaendelea vizuri kabisa. Kongole nyingi ziende kwa Anna. Achana na Diba, achana na Bobo. Kuna mtu anaitwa Isaac bana ambaye amewini moyo wa Anna, ambaye ameweza. Mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema na tukutane tena next time. Bye bye.